Basi bana, kama ulizani Rayvanny na Fayvanny wanataniana kwenye suala la kurudiana, ulikuwa umejichanganya tu. Natamani ningepata vina hapo, ulikuwa umejichanganyana na vitu kama hivyo hapo bana. Penzi liko shata shata, ni hatari na nusu. Lakini pia mimi nitoe pole mingi tu kwa Paula kwa sababu nimeona vile ambavyo mnamkandia mrembo wetu Paula bana kwenye jumbe. Da, mwacheni Paula bana, mtoto mdogo yule, mtaka aliye jamani. Mimi nakumbuka juzi hapa bana, hii ni jibu la Rayvanny kwa kauli ambayo alitoa Paula juzi. Paula bana, kupitia reality show yao pale wanaoifanya, amezungumza pia kwamba yeye anaamini Rayvanny si kwamba eti ka move on kihivyo au kamwacha, yani anamchukia kiasi hicho, ila anaamini Rayvanny bana amepanic tu, ndio maana anampigia matukio mengi, eti mara kamposti huyu mara kamposti yule, lakini si kweli kwamba jamaa ame move on. Kuna swali ambalo wengi tunajiuliza pia, hivi inawezekana pia siku moja Rayvanny bana akarudisha majeshi kwa Paula? Bana, usichukie, sio mimi. Naona kama timu Paula hivi mnafyata hivyo bana. Inawezekana siku moja bana Paula akarudisha majeshi kwa Rayvanny, alafu vitu vikawa vinaenda fresh tu, kwa sababu usiwaze sana kuhusiana na matusi ambayo walidropishiana, ila kibongobongo, hebu tunza hii kauli yangu, tunza tu hii kauli yangu. Jana baada ya juzi Paula kuzungumza kwamba Rayvanny bado anampenda sana na anafanya matukio kwa ajili ya kumkomoa, si kweli kwamba jamaa ame move on na maisha yake na vitu kama hivyo hapo, baada ya kurudi kwa mrembo wake Fayma. Ray na familia yake jana tumeona wakiwa pamoja wanapata msosi safi wakiwa kama familia, lakini kubwa zaidi ni pale ambapo wameenda kwenye graduation ya mtoto wao Jaden shuleni ambapo anakula kitabu. Inapendeza bana pale ambapo baba na mama mnakuwa mnatokea kwenye jambo kubwa la kitaifa kwa mtoto wenu, inakuwa inaleta burudani sana. Kuna watu kwenye ujumbe bana wanasema da, we Paula kweli ulikuwa kislani, yani wewe ulikuwa unafanya hizi moments zinakosekana kabisa, yani hatumuone baba na mama wakienda kwa mtoto shuleni right this time. Ilikuwa imekaa vibaya sana bana. Paula kama namuona hivi ndio bongo bana. Team Paula inakuaje? Sijaona utetezi hapa. Mmemwacha bana Paula ananangwa huku. Kuna jumbe nyingi, vichambo ni heavy. Bana, wengi wakimpongeza pia Fayvanny kwa kuhakikisha Rayvanny ametulizana sasa hivi, lakini kwenye utani pia bana wabongo waje kuache salama. Wengi sana wanasema Fayvanny tupeleke kwa mganga wako bana, na sisi tujishindie ama ujiko. Hizi mambo za ganga hizi bana, hapo kwa maana Mwenyezi Mungu tu bana tujibu. Unajua tatizo letu sisi wabongo bana na dada zetu, watu pendi majibu ya Mwenyezi Mungu kwa sababu moja tu. Unatamani mtoto wa kike, mtoto wa mama mkwe, mtoto wa kiume, mtoto wa mama mkwe, mtoto wa mwanamke mwenzako azame kupita kiasi. Yani ukitaka kuoshea vyombo freshi tu, akufurie ndani safi tu, alafu wewe mdoo ushabandika kucha zako ndefu, inapendeza. Ndio maana mnapenda sana waganga bana. Hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda. So Fayvanny ameshare hiyo video clip akiwa pamoja na Ray, na ikiwa ni jana hapa tuliona Paula ameshazungumza ya kwake kwamba Ray haja move on, anachokifanya ye bro anamkomoa tu, ndio maana anashare share sana matukio akiwa pamoja na Fayvanny, lakini it's not a big deal kwake, haijarichi kabisa kabisa ndugu yangu. Sasa ngoja nikusanue kitu kimoja ambacho mimi naamini unatamani pia kwenda sana mimi. Unawezekana sasa hivi unatamani kuniandikia ujumbe wowote tu sasa hivi, lakini unaona mbona mimi nashindwa hapa. Press imeandikwa comment hapo down, lakini before hujaniandikia ujumbe kuna kijisehemu kimeandikwa subscribe pia. Fanya hivyo, utakuwa unanipata kila muda, kila dakika ambapo mimi nakuwepo nimetulizana hapa mjengoni. Lakini pia unaweza ukapita na alama ya like ikawa inapendeza sana tu pia. Tutakuwa tunaenda sawa na nimekujuza namna ya kuniandikia ujumbe. Press imeandikwa comment hapo down, click then tunakuwa tunaenda sawa. Niandikie tu, niambie binamu hii haijakaa sawa ama imekaa sawa, mimi nitakuwa na enjoy ile kinoma noma. Unyama ni mwingi. Hii ni Fresh Sunday na hapa ni Hot Chamber, yeye anaitwa Paula pamoja na Rayvanny, moja kati ya couple ambazo ziliombewa na watu wengi sana ziweze kurudiana hapa Bongo sasa hivi, basi ni pamoja na hii hapa best couple. Mimi namzungumzia mtoto mzuri wa kuitwa Fayma pamoja na Ray. Lakini pia wanasema kwenye msafara wa kenge mamba Ko ni kama pia kuna watu hawajapendezewa kumwona Ray bana amerudi kwa Fayvanny.
Acha mimi ni sign out bila hii hapa, endelea kuenjoy na kuitazama. Inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba za Told You Before. Nikirudi dakika ni 3 tuna bonge mokora story, so stay tuned, don't go anywhere.